Mandela.
Nelson. Alisemanga it always seems impossible Until it's done.
until it's done.
This is my story. You are my song. All day, all night, I will sing all your faithfulness. From my spirit to my soul until your voice. Mbona unisaidii?
After win.
After win. Oh, anakupea Unampea pesa after win.
Anakupea matches. After win. Hizo matches zilikuanga ni za, nakumbuka hiyo time alinipeanga za Iraq. Timu hadi haiko hadi ati unaona vile tunaweza watch ati sijui ati kwa Super Sport hivyo. Timu haiko ina streamiwa mahali. So but sikuwa najua ni Aha, so ndio nilikuwa nakwambia, sasa there was a time nilikuwa college at that time. Sasa ndio nilikuwa nimeanza, nilikuwa first year. Sasa nikaamua, bana, nimesikia watu wana make pesa na kitu inaitwa fixed matches. Nikaendanga Telegram. Sijui, ilikuwa Telegram that time. Nikaonanga, nikaekanga group fulani ya kuuziwa hizo fixed matches. So huyu msee alikuwa anauzanga Hello, hello, wadau. Wagwan, wagwan.
Oza, oza. Niajeni wadau manze. Welcome back.
Bana buda, unaweka mic mbali. Kwani hutaki kuchapa podcast ama leo uko na psych sana?
Niko na psych manze. Podcast nayo lazima tuchape. Si ndio?
Utakaribisha hiyo mic kama kidogo makosa itafanyika.
Basi tuanze fiti basi.
So hello, hello guys. Welcome to Spotlight KE, home of inspirational stories.
Wagwan, unajua tunasemanga kuna mtaa yenye nimetoka tunasemanga home of presidents, home of bishops. So Spotlight KE tunaita home of talent.
Of talents. Yeah, home of talents.
Wagwan wadau.
Wagwan, wagwan.
Welcome back to our YouTube channel. Spotlight KE venye Mose amesema. Hapo hivi mimi naitwa Manadon. Watu wa mtaa wananiita Kevo.
Kevo leo kidogo mic anaiweka 3 kilometers away. Iko mahali hapa.
Bana jo ni kazi ya nani technician hapa wamenishow inafaa.
Producer leo ni kama amelala kazi.
Producer leo amedoze manze, amedoze.
Nimeona kuna dem, that's why. Unajua after heartbreak hiyo alipata dem.
Na huyo, okay.
Uliachwa nini?
No, we don't do such things anyway nowadays. We don't in Kikuyu tunasemanga tutikiaga wana. Tutikiaga wana umwe.
Kwa sisi wenye hatusikiangi Kikuyu, what do you mean?
Yes, Kikuyu, that's German manze.
Yeah, for us who don't listen German, we don't hear.
No German. It means that Dating is outdated. Wagwan, so Mose, leo what are you bringing in the table? What are you bringing to the table?
So actually, we did the podcast yesterday, and unluckily enough, we forgot to record the audio. Makosa ilifanyika. So today, because we learn by mistake, through mistakes, leo tumeamua tunafanya hii podcast na Kizungu. It's English. We are Englishing.
Yeah.
Yeah, we'll be Englishing because of some various reasons.
Those Yeah.
Wakailo.
So yesterday we did a podcast based on the famous quotes said by famous people. And the Bible verse, and we explained we said they are the service meaning and the inner meaning. So today, what are you doing?
Maybe you can open up for us with a Bible verse.
I can open you a Bible verse.
Yeah, one Bible verse. Then maybe I can give you a Bible verse from my side.
Actually, I don't remember where it came from, the book, but I know the verse that says they can do everything through Christ who strengthens me.
Yeah, umesema ya nilikuwa niseme. Philippians 4:13.
Yeah. Actually, I was about to say Philippians 4:13, but I wasn't sure. You know, you can't say something that you are not sure. Philippians 4:13 says that I can do everything through Christ Who strengthens me.
Lakini nasema ni kama unajishuku buda.
Hey, manze, unajua sasa mara ya mwisho kusoma Bible
Ilikuwa ni nini?
ilikuwa Luke's Gospel.
Ukiwa high school.
Manze, na ni juu ilikuwa lazima.
So today guys, we have decided, because tulisema it's all about stories and also getting to understand some content in different perspective or manner. So today we have decided we are going to at least give you listener, and also us, nini, some quotes, and then from that quote we'll be giving an example. Then from the example we'll be giving also a Bible verse.
Yeah.
Yeah, so we did our research and we have quite some various quotes. When I mean quotes, it's like an advice. Sijui ni advice. Najua hatupendi advice, but it's like kind of to give hope someone who don't have hope, and also to help us understand some things.
Kind of an advice.
Ama vipi?
Poa poa poa, ni hivyo Mose amesema. Spotlight KE, follow, subscribe and share.
Yeah.
So now some of these quotes, they will have almost the same meaning.
Yeah.
They almost have the same meaning on the based on our target. Our target is to educate you, our viewer, and to lift you up, to cheer you up, and to tell you not to give up.
Yeah. Give up. Okay, so Kevo, as by the way, sijasema, I'm Moses Kimani, your host.
I'm Paul Kelvin Njogu.
Yeah, umetoa pia jina.
Yeah.
Paul Kevin John. Hiyo wanasijui.
No, not John. It's Paul Kelvin Njogu.
Njogu. Yeah, Paul, hiyo, yeah.
Njogu. Unajua mnajua kama Kevo, but
Behind the scenes.
behind the scenes mi ni Paul.
Hiyo nayo alipatiwa labda na demu yake hiyo.
Zi.
Hiyo hatujui.
Nilipatiwa na demu ya mzae.
Ay, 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 ay. Mamangale. So Kevo, as we had that assignment ya kuangalia some quotes and maybe some nini best advice given by maybe famous people and maybe at some point different people. I came across one video, I guess TikTok ni kai nasikizanga kile tunasemanga.
By the way, usikiza juu. Jana nilikuwa nafikiria venye nitabuy Omo.
Omo. Sasa ukaletewa advert ya Omo.
Sasa kuletea advert za Omo. And I was like, what? Okay.
Makosa imefanyika.
Okay. So sometimes at some point I wanted to do a research on that, on the same. Nikaona hakuna haja.
Ukaona haina haja. Okay, so Kevo, as I was going through TikTok, the very first video after tumetoka hapa, after nimeingia kwa hao, the very first video that came, ilikuwa by, I guess it's one of the recent, recent advices ama things that I've heard that you can hear. And the very first thing he said, surround yourself with people whose lights up when they see you. Maybe I can repeat it.
Surround yourself with people who up when they see you.
Who light up when they see you. Surround yourself with people whose light up when they see you.
Sio wale wase ukiingia hivi wanazima laptop.
Sio jamani.
Ukikuona tu hivi, yeah, they were doing something, their laptop and they were earning, and they see you.
Finya dola pata kompyuta. Finya kompyuta pata dola, si finya dola pata kompyuta.
Akikuona hivi wanazima, and then ama the people that they only call you when you are partying.
Yeah.
They can't call you when they are doing work, when they are.
They are doing work. Yes.
But when it reaches a point that you are going to waste money, now that's the point that they need you.
Yeah. Yeah.
Yes.
So from that, tumesema surround yourself with people whose eyes light up when they see you.
See you when they see.
So from that, sorry, I came up, ama I researched for a Bible verse, that is Proverbs 27:17, which says, as iron sharpens iron, so one person sharpens another.
Irons. Another.
As iron sharpens iron.
Vile.
Hiyo kizungu ni ngumu sasa, naogopa kusema sharpens. Naweza enda hivyo niseme sharpens.
True. Tuta understand, tutarada.
So that way unasikia nikiongea hivyo.
Ndio, tutarada manze.
Yeah. So Proverbs 27:17 inasema as iron sharpens iron, so one person sharpens another.
Iron. Another. Now, in our accent, do we say irons?
Or we say irons.
Iron, iron, iron. Unajua iron ni nini? Iron ni, unaona ile tufa. Tufa, ile tufa inaitwaje na nini kizungu?
Tufa inaitwa file.
File, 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 file.
File.
So Kenya tulikuwa tunasoma physics, iron husharpen iron. Ndio ikuwe sharp, ndio kisu ikuwe sharp, ni hadi utumie iron.
So umesema another person sharpen another.
Yeah, so the same way iron ina sharpeningi nini iron, so the same way we should be sharpening another.
Another. Sharp boys, mnasikia? Sharp boys.
Here, right?
You should sharpen one another.
Yeah, sharp boys sharpen one another. Ikifika pia kwa hizo online jobs, ikifika any opportunities pia.
Okay, not one. Any opportunities, let's say any opportunities.
So then the other Bible verse that I came up with, ama yenye ni research nikaona, it's First Corinthians 5:13. I mean 5:33, sorry.
First Corinthians.
First Corinthians 15:33, not 5. Nikanilipata homa. Do not be misled.
Do not be misled by
Bad company corrupts good characters.
bad company. Hey, but hey, that one I can agree with you. They say, show me your friends and I tell you who you are.
Who you are. Hiyo ni Bible verse.
Okay, don't know me. My English teacher used to tell me that show me your friends and
Nasikia ni Bible verse. Audience itatuokolea kuangalia.
it's not a Bible verse. Okay, yeah. It's not a, it's a quote.
It's a quote.
No, it's not a Bible verse. And yeah.
Okay, so we'll be giving an example out of that. Remember you said surround yourself with people whose eyes light up when they see you coming. I will give a real life example from one of the popular person that we know, that is Steve Jobs. Steve Jobs. Do you know that person?
Actually, I was about to mention him, Steve Jobs, the founder. I'm the owner, the founder of Apple.
Oh. Yeah, of Apple, not Apple.
Apple. Apple.
Of Apple.
Apple. Steve Jobs, manze, what a journey.
Yeah. So maybe you can give us, do you know about the history of Steve Jobs?
Yeah, I know, I know.
Can you give us, si ama uko karibu kupata the real example that I'm trying now?
Steve Jobs, when he was born, his parents could not afford the basic life. So he was set up for abortion. For adoption. For adoption, not abortion.
What's the difference between abortion and adoption?
Adoption, abortion ni kurudishia Mungu. So, by the way, I saw a meme. I saw a meme whereby
On a serious note, without any meme, what is the difference between abortion and adoption?
Abortion ni hiyo kutoa ball, tunasemanga kutoa ball.
With English, with English.
Si in English, see, it's abortion. It's killing the fetus, the fetus, you call it the fetus before it's born, before it's mature, even it's mature.
Yeah. Before it's born. Yeah.
Then adoption is whereby a kid is born, and maybe you as a parent, you can't afford raising him or her.
Yeah.
Then someone else come and take the child for adoption.
So Steve Jobs was adopted, not aborted.
Adopted, yeah. Not aborted, manze. So there was this meme, nilikuwa hapo kwa meme. Kuna hii meme ingine nilikuwa naona ilikuwa inanifurahisha, though ni dark. Zile tunasemanga dark humor. Ati the girl was saying that he can't understand, she can't understand why she and God keep sending each other child back and back.
Hebu tuendelee na Steve Jobs.
Steve Jobs. So Steve Jobs tumesema by the way alikuwa adopted.
Yeah.
Parents, they couldn't afford
School fees.
not school fees, but they couldn't afford raising him up.
Yeah.
The family that adopted him, then they took him to school nini, nini, until akareach college. We say college, yeah.
College, yeah.
College. Akifika college, the parents wenye walimuadopt, life ikakuwa ngumu pia kwa, sometimes life kuwa ngumu.
Yeah.
So Steve Jobs was, I think he was doing what he was doing, I can't remember the course that he was pursuing.
Computer science.
I think it's not computer science, something like that. Na life ikakuwa ngumu such that akadrop, but still ako in the premises of the school, but amedrop the classes.
But there is this thing that I've nimeresearch, nimekuja kuona Why is it that most of the dropouts ndio one of the richest people in the world?
Understand? Juu masomo ni scam. Sijui masomo ni scam.
Without, bila kusema masomo ni scam, when you look, Steve Jobs umesema alikuwa dropout.
Drop out.
Mark Zuckerberg?
Drop out. Mimi.
Dropout bila pesa.
Drop out. I'm on the way.
Yako si dropout. Kuna dropout na kuna kuacha shule.
Na kuna kukataa kusoma juu.
Kukataa kusoma. Eh? But yet tutakuwa tuna research. Why is it that rich people, I mean world's richest people in the world are dropouts? Elon Musk.
Lakini you know something, they don't drop, si ati wanataka ku drop out. Circumstances ndio hufanya
No, not all. It's circumstances. But what I've come to learn, not sometimes inakuanga circumstances, but these people are geniuses and they can't fit the normal schooling. They are nini hiyo nini ya shule iko low for them. So that's why you'll find that they are one of the richest people, because they can't fit into these worldly things. They have great ideas. Elon Musk tumesema alikuwa among the richest, is one of the richest people in the world, and he dropped out. Mark Zuckerberg the same. So what I was trying to say, Steve Jobs, I was giving a story of Steve Jobs.
Yes.
And Steve Jobs surrounded himself with brilliant people like Jony Ive.
Jony Ive. Jony Ive. Who's Jony Ive?
I'll be giving who is Jony Ive. And also he surrounded himself with Steve Wozniak.
I remember the guy. I remember the guys.
Steve Wozniak.
Yeah.
Who are they? Who are they?
The co-founder. You remember Steve Jobs started the company in his parents' backyard. No.
Yeah.
So, I want to say after Steve Jobs after I'm a dropout, ali enroll into sisi tunaitanga graphic design.
Yeah.
Hiyo ya time sijui ilikuwa inaitwaje, but sasa tunasema graphic designs. Na wakashikana wakiwa hawa sasa. Now that's why they developed.
Yeah.
They developed Apple.
Apple. Yeah, so what they did, he surrounded himself with tumesema ni Steve Wozniak and Jony Ive. They shared a vision of encouragement, helped to make or to become words nini Apple. Sorry about that. They helped to make up Apple, the world's most famous brand ya simu, I guess.
iPhone manze.
iPhone. Apple, but Apple, I guess it's wide. Kuna iko na a lot of stuff.
A lot of stuff manze.
Yeah, then the other example of someone who surrounded him or herself with people with light, it's someone known as Oprah Winfrey.
I know the girl.
Oprah. Uh-huh. Who is that?
The girl. Oprah, see some. She's famous. She's famous.
Uh-huh.
Sijui, I think she was fighting sexual sijui something to do with defilement when she was young. Can't remember, but you were taught in high school. Can't remember the story anyway.
The story. Here's what Oprah did. She built a network of mentors, producers, and friends who believe in her vision. Right now as we speak, I guess Oprah anajulikana sana, right?
Kila mtu saizi anajua Oprah, but although we don't know the story anyway.
Anajua Oprah Winfrey. Yeah. Then the other example, I have five examples. Ndio tuende to your quote. Tumesema the first one is nani?
Steve Jobs.
Then the second one.
Oprah.
Now the third one. Now the third one. The third person, sorry about that. It's someone known as Jesus Christ.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Jesus Christ. Yeah. Jesus Christ intentionally chose 12 disciples.
They were men, by the way.
Yeah.
They were men. So that's give me another reason to fear women.
Yeah. So he invested in people who carry the mission into his world, the 12 disciples. So those 12 disciples, I mean, believed in his vision. Sasa. So the other one is Warren Buffett.
Do you know that person?
I've heard of him, but I can't remember the story. You know, these stories we were taught when we were very, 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 very young.
Buda, kwani ulikuwa unasomea shule gani hiyo? Mimi sijaisikia hadi mtu hadi mmoja.
Somewhere in Kamonyo.
Kamonyo, what the hell is Kamonyo? Kamonyo iko dunia gani?
Though, by the way, I went to the same school with Trufena.
Oh, nice.
I went to the same school with Trufena. So, umesema oh, niongee. So tulikuwa kwa Warren Buffett.
Yeah.
Do you know the guy?
Bucket. Warren Buffett.
Wasema anaitwa nani? Anaitwa Warren nani?
Buffett.
Nimesikia, eh?
Warren Buffett.
Oh, Buffett. Kwani nimesema nani?
Bucket. Warren Buffett.
So, tulikuwa hapo kwa Warren Buffett.
Do you know that person?
I've heard of him, but I can't remember. But I've heard of him. I can't remember his story, but I know he's famous.
Yeah, so this is what he did. He associated with people who are wiser and of good character, which makes you better over time. Alijiassociate na wasee wenye wako of good character. Ndio sasa ikamsaidia akakuwa better.
Even some, so, yeah, hadi saizi in Kenya, I know someone who associated himself with
good character.
Good character, good people. Na somehow he made it. But I can't mention his name because nikianza kumention jina tutaingia political.
Itakuwa political.
Tutaingia political na politics. Yeah. So let me go to my quote. Faster, faster.
The last one before you go. Ya mwisho before usahau. Hii nayo ni lazima ningeiguza bana. Hii ningekosa kuguza, hii ni kama kutoguza mlima.
Hey, hey.
Ni ya goat wako ni nani? Who is your goat?
Goat Matata. Goat Matata.
Who is your goat?
Goat. For now, Rodri.
In football, who is your goat?
Rodri.
Rodri?
Rodrigo Cascante Hernandez.
No. Between Messi and Ronaldo. Who is your goat?
Oh, si ameisha. Oh, si ameisha.
No. I'm saying now.
Oh, They have retired, so we have new goals.
Nasema uchague. Nataka uchague kati yao wawili.
Oh, maybe go with the short man, Messi.
Messi.
Yeah.
So unfortunately story ni ya sisi watu wa Su.
Su CR7.
CR7, Cristiano Ronaldo. The other person who associated with people with light, whose light, the eyes light up when they see him. Ronaldo, si unajua kenye alifanya?
Sijui, mimi nafuatanga Messi. Najua Messi alizaliwa Rosario, Argentina. At the age of 12 akaenda La Masia. He played for Barcelona. Hapo kwa Ronaldo sijui, I know anything. I know nothing. I know nothing about Ronaldo. Si ubaya.
Ronaldo alifanya nini?
Ronaldo sijui. Hata sijui hao the characters wenye unaniambia they are the shit. Ama ni akina Bruno Fernandes.
Au ndio unajua?
Ama the character, ama unataka kutuambia character gani ali associate nao wazuri?
By the way, uliona venye final ilikuwa ya Spain na Argentina?
Yes, I was rooting for Spain because my boy Rodri.
Ai, tena ilikuwa Ronaldo imeingia Rodri.
Ah, no, my boy was Rodri.
Oh.
Rodrigo. His name by the way is Rodrigo Cascante Hernandez. I was rooting for Spain. Tuliekelea bet. Lakini Muhindi hajui ya extra time. Sasa Muhindi kwake alijua ilisha draw. Anyway,
By the way, umesema betting, I've seen nini, Kenya betting sites have started being to be regulated now.
It is called BCLB.
Achana na hiyo. Like if at all they see that you are addicted with betting, they hold your money from the account.
I know a meme that says that umeona hii meme ya mjengo? Ati tumeona utakunywa zote tukatumia bibi yako. So they are trying to do that. Ameona utabet zote, wakakuulia, hoi hoi now.
Sijui, nilikuwa nasikia ni one of the things that ilipitishwa. So just in case they see that you are an addict in betting.
But you are their customer. You are their customer. Why are they?
Maybe because of how suicide cases zimezidi because of the betting side. That's why wali regulate the
But nowadays people hata wana bet physically. Like you come, you Moses.
Oh, kuna place ya kube. Oh, achana na hiyo. Sasa nasema unajua kuna hii addict ile kama Aviator. There was a time I was an addict to Aviator.
Talking of Aviator, unajua sina sopa.
Utarudi huko.
Guess natoa wapi sasa?
Aviator.
Manze, Aviator by the way, me was once an addict manze. Tulikuwa nasikia chuu.
Flee away.
Hadi napata nightmare usiku ya chu.
Mi nilianzianga na yenye ilikuwa inaitwa Paka Kumi. Sijui kama ulisikianga Paka Kumi.
Zi. Hey, we, kwani ulikuwa unacheza gani? Paka 10.
Paka Kumi ndio ilikuwa among the first before Aviator.
By the way, hata paka 10 na kaa scary manze.
Paka Kumi.
Ah, kuna hii kanyodi. Sasa, oh, je, uko ucheza kanyodi.
Hiyo ya kuzunguka hiyo.
Eh. Ah, hiyo najua.
Ah, vizuri sana.
Hiyo kitu naona scam.
Hiyo nayo nimecheza.
Ulikuwa addict.
Nakumbuka kuna time mambao ziliangukanga ma 20 bob. Sisi tulikuwa tunacheza na 20 bob. Ikabidi nimeweka shati ndio pesa zisiende na kitu wengine.
Bana, but inakuwa scam manze. Unajua hiyo kitu ni machine, so kuna venye obviously tunaambiwa kwa hizo betting site the owner always win.
Huwa anashinda, hiyo nayo ni kweli.
So ulikuwa addict.
Nilikuwa addict wa hiyo. Nilianzianga na Paka Kumi, Paka Kumi ikaanza kupata watu wengi, ikaacha kutupatianga pesa. Sasa hiyo sasa watu walikuwa wanafikiria nachapanga online job. Then tukaingianga kwa ingine inaitwa sasa Aviator. Aviator sasa ndio ikakujanga. Mimi nakumbuka hadi time, kuna time tulikuwa tunaambia tunaweza uziwa bets. Unaona sijui fixed matches.
Fixed matches sasa hizo maybe unaambiwa sijui utauziwa Aviator Predictor.
Umesikia? Aviator hadi nikajaribu kunda yangu, nilikuwa na code. So there was this time gani? After win.
After win. Oh, anakupea matches.
Anakupea matches.
Unampea pesa after win.
After win. Hizo matches zilikuanga ni za, nakumbuka hiyo time alinipeanga za Iraq. Timu hadi haiko hadi ati unaona vile tunaweza watch ati sijui ati kwa Super Sport hivyo. Timu haiko ina streamiwa mahali. So but sikuwa najua hiyo nilikuwa naingia kwa shimo. Buda si nikaekeleanga 8 so. Kurisk tu, mi ni risk taker. Nikaenda nikachukua hiyo 8 so nikaekelea. Match ilikuwa around masaa ya saa 10. Buda wacha nikwambie ikaendanga through 1500. Nikaingia nango.
1600.
Ulikuwa unamlipa 50%. Ni 50% ama sijui ni ngapi.
Sasa ukimlipa 1600 umlipe 50%.
Hiyo nikaa kurudisha pesa.
Yeah.
Sijui nilikuwa nampatia tu so hapo. Kitu kaa hiyo. But unajua nilikuwa na uoga ningeekeleanga pesa mingi. So, nikaendanga kidogo kidogo tukaanza kuwa mabeshte. Ananipatia fixed matches. Zingine hadi sijui kwenye natoa, sijui zingine nikaa kujiundia. Wa buda until ikafikanga siku nyingine nikaamua. But you know what? Why don't I place with hii school fees? Nikaekeleanga na school fees. Wacha nikwambie. A story for another day. Hivyo ndivyo vitu ziliharibikanga. Anyways, tupatie quote yako, tutaendelea na hiyo story ya betting.
So my quote is from someone we know, someone we know, someone from around, though wengi wetu hatukumkuta, na anaitwa Nelson
Mandela.
Nelson alisemanga it always seems impossible until it's done.
Until it's done. Yeah.
Kuna example? Kama niwape example.
Ilete, ilete, ilete. Leo example inatoka from your side.
Example manze, so tumesemanga it always seems impossible until it is done. So venye Mose ametuambia hapa hivi alikuwa addict wa kubet, na according to the hizo fix alikuwa amepewa, alikuwa anaona ni impossible, as in, so yeye alikuwa anaona ni impossible cruise until akaekelea school fees na akajua.
Impossible, It's done.
So that's the okay, it can serve both negatively and positively.
Positively.
So positively, we all know long live the crown manze.
Yeah.
Unamjua?
Namjua. King Kalala.
Najua huyo king saizi ni queen, saizi ashakuwa queen.
Queen Kalala.
Hey, by the so sisi wote kila mtu anamjua from venye anajijazanga, venye anasemanga. So it always seemed impossible that anaweza pata ball until it is done. Saizi ako na ball.
It's done. Sasa kuna ball.
It always seems impossible. Tukianza hii podcast manze.
Na nimeona hiyo kitu ina trend.
Na trend manze, oh, 1M.
Amepata how many followers?
Sasa ako 1M.
Saizi ako 1M, manze.
Wow. Hiyo ni noma, hiyo ni ngori.
Noma, manze.
But then nikuulize before tuendelee. Umesema it's always seem impossible until it's done. I guess one of the things zinachangia sisi kupata depression ni kitu inaitwa expectations.
Manze, una expect, manze, hizo.
Expectation. Talking of expectation, what is the biggest scam umeiskamiwa and how much? If at all ilikuwa ya pesa. What is the biggest scam umeiskamiwa?
Scam. Unajua tu obvious ni Telegram anyway.
Ulifanyiwa nini?
Telegram siku hiyo nimewashwa hadi si mara moja. Telegram, kuna hii time huyu mzee, acha nimuite mzee juu nilikuwa namtaka mzee. Mzee amekuja na idea fiti. Kuna vitu zinaitwa alien coins. Unazijua?
Alien coins. Ah, hiyo sijui.
Ni mambo ya nika cryptocurrency kalikuwa kametokea tu hivi.
Au nika cryptocurrency.
So ukiingia kwa hiyo website ya alien coins, wanakupea kama zilikuwa 2000 alien coins zenye obvious hizo haziko saizo, haziko na value saizo, haziko na value. So boys fulani akakuja akaniambia, ni aje chu, hizo hata hazina value, msee. Akaniambia, cheki, wewe anakudunga 3K hivi, 3K uniuzie zote, manze. Ai, mi nani? Nikamuuliza, unadai aje ni transfer? Huyu nikamwambia nitumie kichele hadi kama ni 50%, then mimi transfer, then
Acha nini?
atume zote. So simi nika medimedi, nikafikiria, nikaona, juu hata zina hizi vitu hata zina value, so yani hata akiniosha, nikamtumianga zote, nikamtransferia zote. Sasa after nimemtransferia zote, akaniambia, hiyo website ya Alien Coins kuna venye lazima uge deposit. Akaniambia, hizi zilikuwa 2000. Akaniambia, ai, zimekataa kuja, zimekataa kuja.
2000 Kenyan shillings ndio
2000 alien coins.
Sasa hizo ukiconvert in Kenyan shillings ni ngapi?
Sasa hizo ilikuwa inatoka 0.02 shillings.
Ah, so kuko niyo pesa mingi.
So iko pesa mingi ukiwa nazo hivyo kuuza, lakini ukinunua ulikuwa unanunua pesa mingi sana. Moja ilikuwa inatoka 50 bob.
Wow.
Akaniambia, ni aje oya, juu sasa zimekataa kuja, not unless zikuwe 20 2000, 2000, not unless zikuwe more than 2000, so zinaweza kuwa 2010, 2000 and akaniambia ongeza zikuje 2010 ndo zikuje.
Oh. And then
So nakumbuki kununua moja ni kitu kama 50 bob. Haya, nikanunua 10, nikamtumia. Sasa nimegoja hivi pesa,
Uliona giza
nikaanza kuona giza. Nikamuuliza, "Rada mkuu, kwani umeniosha?" Akaniuliza, "Umejuaje?"
Tumejuaje? Hebu hujui ni nani?
Umejuaje ba? Nasema aliuliza, nikamuuliza, "Rada mkuu, kwani umeniosha?" Akaniuliza, "Bro, kwani umejuaje nimekuosha?"
Hiyo ndivyo uliona.
Kwanza hivyo ndo nilichora giza, manze.
Sasa acha nikwambie mimi vile nilikaribishangwa hii Nairobi. Mi nilikuwa nimejionanga mi ni mwenye tao, mwenye Nairobi. So ndio nimeingia college again. I guess hii first year nimekapitia. First year I guess ilikuwa one of the hell, hell places. Nikaendanga tao vizuri. So nilikuwa naendea, nilikuwa nafanyanga engineering, civil engineering. So tulikuwa tumetumangwa college. Tulikuwa tumetumangwa vitabu za hiyo engineering. Kumbuka I was the first person kwenda college kwetu. So there were some things zenye sikuwa najua kubuy nini. So nikaambiangwa, si uende kwa textbook center tao Ngara. Ah, si Ngara, si tao, karibu ufike Ngara, hiyo textbook center ujaribu kununua hiyo kitabu inaitwa Engineering Mathematics. That was one of the books that I remember. So mi kwenda, juu sijai kuwa tao peke yangu, nikaamua acha niende tao. Nikapatana na nakumbuka nilikuwa natafutanga kazi. So kwa Facebook, that time Facebook ilikuwa popular, si ka saa hii. Nika-applyingi kazi ilikuwa inaonyeshana Coca-Cola. Nikaambiango, tunaweza patana ofisi siku fulani na fulani. So the same same day ndio nilikuwa naendea hiyo kitabu ya engineering mathematics. So mi nikatafuta vitabu, nikamalizana na hiyo kazi. So nikaamua, buda, siwache niende kwa hiyo ofisi. Kwenda napatana na watu na suti. Napatana na watu na suti, watu wanajiita aje? AIM Global.
Ah, yeah. You all know the company, manze.
AIM Global.
Kama hujaiosha, hadi by the way, mimi ameniosha. Huyo amekula kula do zangu.
Sasa vile kumbuka ni mwenye aliniosha. Anaitwa Moses kama mimi. Moses sijui Odhiambo. Buda, sasa mi napata wasee wamejaa kwa kihall.
Amejaa kwa kihall hivi.
Unajua, ni legit.
Hii ni legit. Kuangalia hivi napata students wa uni nini. Sasa ameshaniplania. Sasa hapo ndio nilianza kusoma kitu ya Ponzi scheme. Umesikia of Ponzi scheme? Kuna pyramid scheme na Ponzi scheme.
Najua pyramids peke yake.
Unajua pyramid inawakaje? Inawaka kama pyramid, si ndio? Huyu ni yeye mwenye the author of kukurefer.
Hivyo. Hivyo, hivyo.
Then ako na watu wawili. Then ina form the pyramid.
Yeah.
Like there is one person, there is the center who introduces you to una introduce wengine.
The other one.
But a pyramid, a Ponzi scheme ina work different. Ponzi ni the more you refer people, the more you earn.
Oh, I know that one.
Umeget sasa?
I know that one. Yeah.
And there is one which is going on sahi and we'll be speaking about, tutakuwa tunaangalia about it. Nimesikia ikiongelelewa sana, but watu wamekulia pesa sana. So
Gani, hebu kwanza guzia juju.
nimesikia ikiitwa global investment. Hiyo unajua
Hizo zote zenye ziko na global, hizo aim iko.
but hiyo watu wamekulia kulia, hiyo wanakulia in dollars. Ni ya QVSE. Hiyo I will be speaking about it tukiendelea.
Inaitwa?
QVSE.
Oh, yeah.
But sasa mi nikaambiangwa, so Moses, iko hivi na hivi. Wacha sijaanza kuonyeshwa venye mkubwa wao hadi ako na masuti, ilikuwa madam fulani. Nikaanza kuonyeshwa venye wameenda Dubai, wamepelekwa Dubai na hiyo kampuni. Buda, unajua sasa mimi ndio nimejoin college. Nikaanza kuona there is hope. Remember Job 14, there is hope for a tree.
Manze.
It might be seem impossible until it's done, but this one yenyewe ilikuwa impossible. Sasa buda, wacha nikuambie, wacha nisijapelekwa place wanauza makahawa. Tukaanza kuonyeshwa ati mkubwa wetu ni from sijui Pakistan, sijui ni from where. Wa buda, nikaanza kuona hadi nikapigia simu mzee nikamwambia nimepata kazi. Mimi hadi sioni haja niende shule. Nimepata kazi, sioni haja ya kwenda shule. Wa buda, si sasa ikafika mahali jamaa hadi anatoa mapesa hivi. Kuna pesa unafaa kutoa ndio sasa ujoin. Sorry for another day. Man, nilifanyiwa mapanga le.
By the way, yes.
That was the biggest scam, 24,000.
24,000, mi nikijoin uni ama college. Mi hata sikuoshwa na watu wa mbali. Ndoshwa na kuzo.
Alikwambia wewe.
Venye sasa like umeitwa uni yenye kuzo ako, nakwambia, bro, umeitwa huku. Haya, fanya hivi. Tuma do za keja. Tuma do za keja, sijui tuma do za exam card, gate pass, sijui do za nini. Hey, bro, unamtumia do. Kufika tu unapata keja, si like keja amekutafutia hostel na hostel 6 ina ulimtumia 10K.
Ukafanyiwa mapanga le pia.
Ikafanya mapanga le vitu kama ID inabidi ulipia tena juu.
Hizo vitu. By the way guys, if at all, maybe pale kwa comment section, maybe hadi conversation tunaendeleza ya scams.
Manze.
Maybe you can tell us the biggest scam that you have ever jipata kwayo, kwake, si kwayo. Kiswahili inakuwa ngumu, inakuwa tashanishi.
Na kuna hii famous one hii ya tao. Hii yenye mnatembea hivi unasikia unaona mtu ameangusha
Gani hiyo? Ameambia pesa.
pesa.
By the way, pia ni scam yangu hiyo. Sasa lakini saa zingine kuwa fala ni fun. Sasa mimi nimeingia tao again. Again, sasa ilikuwa the second time. Tulikuwa tunaishi Kikuyu.
Kikuyu.
So mimi nikaamua, juu kwetu kutoka Kikuyu hadi kwetu ni Chwani, hadi tao I mean, ni Chwani. Siwache nifanye hivi. Siwache nifanye hivi. Niende tao, nikaenda Gikomba.
Kina Gikomba.
So kwenda Gikomba, sorry about that guys. Nilikuwa nataka kwenda Gikomba. So mimi nimetembea vizuri. Nimeambiwa tao ukumbuke hakuna msanii rafiki yako. Sorry about that guys. Remember to subscribe. It was just disruption the internet kidogo hapa na pale.
So, kana unasikiza?
Nasikiza. Niko on.
Kwenda Gikomba, before nifike Gikomba, I guess hapo Nyamakima. Watu wanaweza kumbuka. Mimi nimetembea vizuri. Naona msee ameangusha vitu zinakaa pesa. Mimi nikajaribu ati buda, buda. Umeangusha pesa.
Unajua hii ni generation wealth manze.
Nikaanza kuona hii generation. Yaani kujaribu kumfikia, jamaa anajifanya asikii. Jamaa mwingine anakuja hapo kando yangu ananiambia, "Buda, tuchukue twende tukagawane na usiambie mtu."
Singefanya ile mambodo wa Raima wa CRE. Took it to the chief.
Ati take it to the chief. Sasa mimi sikufikiria kitu kaa hiyo. Wacha nikuambie. Buda, mimi kwenda hivi. Ati sijui naona mapesa hivi. Kumbe ni amewrap kichwani juu. Hizi zingine ni envelopes zile za brown. Unaona sasa hiyo time hiyo chwani ilikuwa inakaa hivyo. Tukaanza kuona hizi ni madhao. Nini?
Anaendanga nakwambia ati we ndo usipotee, nipe simu yako.
Akaniambia hivyo, wewe ndio tu. Sasa ilibidi nimepimana, ni hello, simu imeibiwa, sina fare. Hivyo ndivyo niliibiwanga simu mara ya kwanza.
Ah, manze unaibiwa aje kama fala manze.
Sasa maybe tunaweza enda to the other quote. Hivi ndivyo tulikaribishwa Nairobi. By the way, umeibiwa simu?
Mimi sijaibiwa simu. Saizi wanasema, saizi nasikiza, kuna watu nasikizanga wezi juu ya mtaa yenye nimetoka. Saizi wanasema wakipata simu yako ni ya mkopo wanachapisha chini.
Wanaiweka chini.
By the way, simu ya mkopo ilikuja kutuokolea manze juu nakumbuka nilikuwa na date kadem fulani. Na ikafika birthday yake na I had to gift her. Nilimchukulia tu simu ya mkopo.
Buda uligift.
Nilimchukulia kasimu ka mkopa.
Ikikataa unakosa kulipa.
Kutoka hiyo siku hiyo na DP ama sijui ni kama hajailipa.
Bana.
Sijui, nilikuwa namchukulia simu ya mkopo hakuwa akilipa, ati nilikuwa nikilipa. Si ni gift.
Ni gift.
Sasa ni yake, sasa ni atajua venye atafanya nayo.
Sasa kitu kingine nimekuja kujua, unaona ukitaka kujua siku zinakimbia, chukua simu ya mkopa.
Bana, mtu ukibizwa mzee.
Ukitaka kujua siku zinakimbia, chukua simu ya mkopa.
Simu ya mkopo walai siku hizo husonga.
Mwaka inaishanga within hours.
Like hours. Hata hours zenyewe zinaendanga juu like umelipa asubuhi manzee kidogo kidogo kwa the next day. Wanalipanga 70 ama walipanga how much?
Kuna 70, kuna ya 90, kuna ya 25 bob. Kuna ya 25.
Lakini msee mwenye huchukua mkopo ni wenye walifeel hizo hesabu za higher purchase, purchase.
Hao walikuwa fiti.
Purchase. Purchase. Mtu anachukua simu ya mkopo ni mwenye hakushika hesabu za hire purchase manze. Juu like unakutanga simu sana sana naonanga ni Samsung A06. Sana sana watu hupenda Samsung A06.
Na Nokia, sijui Nokia C2 21.
C21. Samsung A06 kwa saizi kwa market, saizi ni Jumia, saizi Samsung A06 ni 9K. Unajua hiyo simu unalipanga 20 something K and above, 22K and above.
22K. Noma.
Noma sana manze, but anyway, tutasema Kenya kukosa simu ni ngumu sana.
Kujitakia.
Ni ngumu sana Mkenya akose simu.
Pia research inaonyeshana Kenya is one of the countries with the highest consumers of internet.
Manze, we do you think inafaa ibaniwe? Nimeona saizi ni Argentina ama ni
Singapore. Singapore, Argentina.
kuna
Waliban inaitwa child restriction na France.
ni France. Wameban manze. So do you think Kenya tunafaa tufanye hivyo?
Under 16. Kenya sidhani tunaweza fika hapo.
Umeona?
Sidhani.
But me I think by the way watoto wanafaa wabaniwe simu manze. Umetext hivi WhatsApp, umejituma na ni nini? Nakwambia hello, naitwa Joan. Niko grade 9. Niko grade 9.
Buda, buda, buda. Miaka ni ngapi? Miaka ni ngapi? Wewe. Sasa achana na Joanna, hebu acha.
Kuna Kenya kasha ni text hivyo ati naitwa Joan niko grade 9.
We, saksa, saksa, saksa.
Sasa
Poa.
mix nikaona hapo ni missed.
Which call?
Missed bullet from Kamete manze. Kamete inaniita hivi.
Lakini si walisema miaka wana countingi hadi usiku ama?
Mwacha.
Baadhi kuna watoto wameiva. Sasa wataja though kuna watoto
Buda, story for another day.
Watoto wa miaka 26.
Ujue pia inaweza kufunga.
Wa miaka 26. Nimesema wa miaka 26.
Wa miaka 26.
Kwanza 26.
Sawa, niko na quote ya pili. Mmetupatia Bible verse.
Bible verse ya quote ya, tumesema quote ni from Nelson. Inasema it may seem impossible until it is done.
Done.
Na Bible verse ni Luke 1 verse 37 and it says for nothing will be impossible with God, manze.
Impossible.
Na hiyo imekuwa motivation to me.
Yeah. Na unajua mbona hiyo Luke 1:37 nani alikuwa anaambiwa hivyo? Nani alikuwa anaambiwa hivyo? Who was being told that it may seem impossible until it's done? Hiyo, I mean hiyo Bible verse.
Okay, sikumbuki poa though.
So wacha nikupatie story. I guess nili understand hiyo Luke vizuri. It was this time John the Baptist was being born. Who was the mother of John the Baptist?
Nataka kuniaibisha.
Mary of?
Zi, mama wake alikuwa Mary of Magdalene.
Oh, ulikuwa unataka kuona.
Nakumbuka his father was Zakaria.
Zakaria.
Zakaria married who? Ruth ama? Zakaria alikuwa, hey,
Who was the mother of John the Baptist?
I can't remember, but Elizabeth.
Elizabeth.
Shit, no, I was the top scorer manze kwa hiyo subject.
Huyu ndiye alikuwa the best in TRE kwao.
Manze. I scored an A by the way, though.
Ah, no, hiyo labda ya yani kiliibwa.
No, not see, not overall grade.
Zinasema hiyo ya TRE wewe huwezi kuwa ulipata A, hakuna.
Unajua like in high school, for real, nilipata A in CRE. Unajua kulikuwa na hii rule fulani.
Ai, hapana, labda kwa cut.
Kulikuwa na hii rule fulani. You nini hiyo siku overnight, una inaitangwaje? Inaitangwaje?
Alright.
Hiyo overnight tunasomanga overnight, unashika kila kitu.
Okay, nini burning the midnight oil.
Inaitangwaje?
Ama unasema nini?
Imeanza na C.
Was burning the midnight oil.
Imeanza na C. Imeanza na C. Inaitangwaje?
Hiyo sijui.
Inaitangwaje hii kusoma tu hivi, umesoma?
Kucram.
Bas.
Oh, ikiwa ni jina kucram unasahau, CRE unaweza kumbuka aje?
So yeah. Sasa ilikuwa hivyo.
Hebu nikuulize, ulipata A kwa CRE?
Sasa In our school, Niulize ama nikutolee results.
Nikuulize, nataka kukuuliza kitu. Usitoe results.
Oh.
Juu pia by the way niliona NEC walileta, unaweza pata nini?
Is certificate. So ilikuwa hivi, una cram hiyo overnight.
Ngoja.
Una cram overnight. So the goal was to cram, pass and forget.
Ngoja, ngoja. Niko na swali. Niko na swali.
Sawa, pass and forget.
Sikia, hadi kama ulipata A, there must be something yenye huwezi kuwa ulisahau.
Nini hiyo?
Nataka kukuuliza question mbili peke yake.
Uliza.
Which disciple was burnt in oil? Nani ali nini kwa mafuta?
Hiyo tu kufunzwa. Hiyo tu kufunzwa. Just sisi tulikuwa tunafunzwa. Tulikuwa tunafunzwa the characteristic of fake prophets.
Bas, sawa, nataka kukuuliza ingine. Which prophet was known as prophet of doom?
Elijah.
Elijah
Prophet of Doom alikuwa Elijah. Elisha ama Elijah, alikuwa
of doom. Which prophet was known to be lonely?
Elijah.
Elijah alikuwa prophet.
Si you are taught. Si you are taught.
Nilisomea kwa gate.
Elijah fought God. But then nilipata yeye anyway.
Hiyo labda ulisomea kwa gate man.
Juu hata
Pia wacha nikwambie, the prophet who was known as to be the most lonely na alikuwa commanded by God ilikuwa ni Jeremiah.
In our exam Jeremiah hakukuja, alikuja Amos.
Ai.
Tuletewa Amos.
Sawa, acha nikuulize hii ya mwisho tu.
Si tulikuwa tunasoma venye zenye zinakuja, si hatukuwa tunasoma zenye ati tunasoma the whole. But then, yetu ilikuwa Amos.
Jeremiah pia ilikuwa hiyo time.
Ilikuwa yote nasema, unajua zinakujanga this year wanaleta Amos, the next year.
Lakini pia mnaambiwa msome both.
So you are sure. Si you are sure. You are sure. By the way, inakuanga hivyo. Si inakuwa pattern. This year wanaleta Elijah, next year wanaleta Amos. So we focus with the Elijah, Jeremiah na Elijah.
Jeremiah ilikuwa kati ya Amos na Elijah. Acha kutupima.
Elijah ile part fulani they fight with Baal. Gods of Baal.
Sasa niko na swali ya mwisho basi. Hii nayo unajua.
Yeah.
Ni prophet mgani alikuwa commanded aoe prostitute?
Kwani kulikuwa na prostitute kwa Bible manze? Hadi kitambo. So hawajaanza juzi.
Hawajaanza juzi.
Manze, unatetea Alicia.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Alikuwa nani? By the way, nakumbuka huyo prophet manze. Sikumbuki poa Elijah.
Wewe acha kutupima.
Nakuwa nimekupia Elijah, yeah, Prophet Elijah juu ya many things manze, juu tulikuwa na classmate alikuwa anaitwa Elijah.
Acha nikupatie jibu. Prophet mwenye aliambiwa aoe prostitute, I guess na prostitute akapotea mara kadhaa ni Hosea.
Yo, buda sisi tulikuwa tunasoma three prophets manze. Kwani mlikuwa mnasoma prophets ngapi?
Hosea ilikuwa, that's why nimekwambia ilikuwa kati ya Hosea, Amos and Jeremiah.
Zi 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 zi. Zi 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 zi.
Ilikuwa kati ya hao watatu.
Amunibambi manze.
Ilikuwa kati ya hao watatu. By the way, guys, mkiona tukiongeongea hivi, you have an audience. Yeah, hapa hivi pia wanakujanga kutusikiza. Wengine wamekuja kusupport. Na pia you can buy me a soda, you can buy us soda. Kuna QR code hapo mnaweza scan. Sijui kama wameona hiyo.
Hajaona hiyo manze.
Manze ni ngumu. Tunataka za cabbage. And ndio pia tuweze kusustain some things. You can buy us soda hapo juu. Hiyo 5 bob, hiyo 50 bob, hiyo 500, hiyo 100K. Ita mean a lot ama vipi? So ukiscan hiyo QR code utapromptiwa.
Like,
Tumeinvest bana.
Bana tumeni pesa manze tununue kinywaji. Oh, so see like you know, hata
Unaona meza ina kitu.
so unaona
Kama inaonekana meza ina kitu. You can see empty. Buy us soda.
sisi tulikuwa
Kwa quote.
not kwa quote, kwa prophets manze sisi.
Nimesema kulikuwa Jeremiah, Amos, Nehemia.
Yeah, Nehemiah. I was trying to remember Nehemiah. Na nilichukia Nehemiah anyway, juu like his ministry ilikuwa a bit hard to understand. Like nakumbuka me the only part nakumbuka Nehemiah ni wakibuild the wall and the enemies.
Hiyo wall ilikuwa inaitwaje?
I can't remember even the name. His ministry was hard, but I was focusing sana sana na Amos manze juu I knew. I knew hiyo question 5, question 6 is an option, no? Option 1, but question 5 ilikuwa option, ilikuwa mostly ilikuwa ikuja Amos.
Si option. So
Kwa life lazima uko na tactics manze, si lazima usome kila kitu.
and lazima, but mi na understand hiyo yote. I guess kwenye nilikuwa nasomea pia maybe that's why you see nikiwa form 3 tulikuwa tumeshamaliza syllabus ya form 4.
Plus bado ina mi jua like si mi nilikuwa focus na things zenye naona okay na understand sana kama human sexuality in form 4.
Form 4.
Somehow nilikuwa nikuta hizo vitu na understand easily like bila kusoma human sexuality. Hizo akina euthanasia ilikuwa topic gani? Do you remember euthanasia?
Yes, sijui. Yes, sijui.
Nani anakumbuka euthanasia? Nikupee thao saa hizi.
Mnaulizwa bana.
Nani anakumbuka euthanasia?
Mnaulizwa.
Euthanasia nimpee thao. Euthanasia tulikuwa tunaita the mass killing.
Mnaulizwa.
Mass killing, ukumbuki mass killing?
Yes, sijui. Yes, sijui.
Ndio maana wewe ulikuwa focus sana na prophets manze.
Actually ukitaka hiyo tu ndio siku focus nayo tu. Ukitaka anything kwa Bible, ask me anything usikie.
Sasa na mimi anything kwa Bible siko na focus sana kama hizi za nje. Lakini kuna hii topic ya form 2 sana watu wanaichukia sana hii ya African culture. Hiyo the clanism, watu wanachukia.
Hiyo sijui ni gani. So here's the second quote. Slowly is the fastest way to reach where you want to be. Nirudie.
Hiyo kiasi inaendana na unajua mimi ni tunasemanga mimi ni Mswahili mimi.
Slowly.
Nasemanga na kila siku nasemanga Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kisifukuzwe. Umesema slowly is the
Slowly is the fastest way to reach where you want to be.
sisi tunasemanga pole pole ndio mwendo.
Huh.
But again, sisi tunasemanga pole pole ndio mwendo manze.
Pole pole. Yeah, acha tuamini. So slowly is the fastest way to reach where you are going, you want to be. I'll be quoting a Bible verse from the book of Isaiah 40:31.
Yeah, umetuambia je, quote ni ya nani?
Hiyo ni place nimekwambia I had a video yesterday.
Oh, yesterday.
And he said three things. Maybe I will be clipping this. And the very first thing he said, it's one, the first quote that we started with: surround yourself with people whose eyes light up when they see you come. Coming, I mean, not come. Surround yourself with people whose eyes light up when they see you coming. Then he said the second thing, this is the second thing that he said, slowly is the fastest way to reach where you want to be.
It's slowly is supposed to be.
Then the third thing that he said, the top of one mountain is the bottom of the next. So keep climbing. Nirudie hiyo. The top Of every mountain, of one mountain, sorry, is the bottom of the next. So keep climbing.
She give up. Wewe she give up.
Story for another day. Hiyo nikianza hapa nitaanza kulia.
Shailia.
Ati?
Shailia.
Kulia, eh. Juzi niliachwa.
Hata mimi huyo msichana alaaniwe, wewe ulaaniwe.
Niliachwa na trade. Niliachwa na trade. Mimi sikuachwa na demu. Niliachwa na trade.
Huyo msichana nilikuwa nakupenda wewe. Wewe nilikuwa
Niliachwa na trade, si demu.
tulikuwa Raima, tulikuwa tunang'ang'ana. Kuna aka kadem. Sijui nikataje kasikia fiti.
Ah, wewe, hatutaki. Ah, hatutaki. So ndio nilikuwa tunaendelea.
Sasa huyo manzi sasa sikia.
Hapana, hatutaki story za manzi. Wewe ngoja, unajua si hatujai kuwa na, hapana, hatutaki.
Mzee kwa love it.
Hatutaki, za manzi hatutaki.
Love is a beautiful thing. Find love, guys.
But they love it.
From God, from God.
But love is calm.
From God. Ina depend.
It's calm.
Ina depend kwa mna date akina nani.
Ah.
Kwa mna date akina nani?
Ah, hiyo nayo.
Love, guys, manze.
Hatuongei. So ndio tulikuwa tunasema Kevo, slowly is the fastest way to reach where you want to be.
Kiaje?
Isaiah 40:31. Unajua?
I've heard of the verse. Nakwambia mimi I'm not well in the Bible.
Kazi yako ni kusikia tu. Kazi ni kusikia tu.
Unajua ukienda church you listen to the verse and you, hey, okay, that verse sounds familiar. You know, nakwambia sisi mara ya mwisho kusoma Bible ilikuwa time ya Rooks Gospel. Na ni juu lazima
Na hadi hiyo Luke nakuuliza swali moja hujui.
you know, you forget things, man. Human is to error.
So ndio nilikuwa nakwambia slowly is the fastest way to where you want to be. Isaiah 40:31 inasemanga, but for those who keep, sorry, but for those who hope in the Lord will renew their strength.
Slowly is the fastest way to reach where you want.
Where you want to be.
And the verse says,
But for those who hope in the Lord, they will renew their strength.
those who the Lord, they renew their strength. Hallelujah.
Hallelujah. And then the other one, Galatians 6:9, it says, let us not become weary in doing good. Then there is a continuation. I'll give another life example. The first one is Steve Jobs. I love the Nini Apple's greatest product took years to perfect.
Yes, perfect. Do you know, by the fun fact, somehow Steve Jobs, you know, he is the one who started the company. Somehow, he got fired from the same company that he started.
He started.
Yeah. Now he had to create another company, a cartoon company, create another cartoon company, generated enough income, then he bought the previous company. Merada.
Yeah.
Alifutwa, you know, like create a company, akafutwa. Then he had to kutengeneza another company, anunue ile company yenye alifutwa.
No, no man.
Manze, Steve Jobs.
Steve Jobs, that's Unataka kumbig up.
You know, big up. Steve Jobs, big up on, ashakufa, ashagenya, but big up on yourself, inakuwa hivyo.
So another example, unajua msee anaitwa JK Rowling.
The greatest writer.
Ah, hiyo makofi.
You know.
Acha hiyo tupige makofi. Makofi, tupige makofi.
You know,
Hiyo nayo hujasweat kufikiria.
huh? See, I know, it's not I know these people, like, stories zao nilikuwa nasoma.
So, tupatie JK Rowling.
Kitambo, Jack Rose sijui, but sijui, like, nimesikia tu akimentioniwa, nasikizanga, okay, miss, okay, sasa mimi nasikizanga gospel, nasikizanga motivational songs, but somehow watu wengine wakisikiza watasikiza ni kama kiugangster. Unajua msee anaitwa Dave. Unajua Dave? Kwa channel yangu, acha niache kuitaja, kuna msee anakujanga Before Dawn. Jina hiyo inakujanga Before Dawn.
Santon Don 254.
Santan Don.
Jamaa anaogopa na tuna collaborate.
Santan Don 254. Sasa the motivation person ni Santan Dave. Anaitangwa Santan Dave from UK.
Dave.
Na kwa one of his songs, sana sana songs zake zilikuwa more of poetry. Na kwa one of the song yake anasemanga, I think I'm the greatest writer second from JK Rowling.
Rowlings.
Na plus bado ukipitia TikTok unaonanga the way wana mentioning richest person, richest female, richest footballer, then wanafika kwa richest writer, naona. I don't know, by the way, JK Rowling alikuwa dem ama manzi?
Okay. Ilikuwa dem.
Ama manzi.
And this what happened. Her book, she was a writer, as you have said, richest writer. Her book got rejected many times.
He's the one who wrote Harry Potter.
Not he, she was the one.
Oh, she was the one who wrote Harry Potter.
Yeah.
Yeah, now I know the story.
Until she wrote Harry Potter and got to become the famous or the most known book in the world.
Out there, out there.
Auda, yeah.
But there are many known books in the world, manze. Kwani in high school ulisoma set book gani?
Mimi
In Africa
sikusoma Kenyan school. So pia tulikuwa tunasoma hiyo.
there are this writer, ulisoma international.
I did international British.
There is this African writer who is famous. You know her. Chinua Achebe.
Achebe. Then another example, hii najua. Unajua KFC? What's the full meaning of KFC?
Kentucky Fried Chicken.
Ah, Buddha.
Shit, I'm sharp manze.
Hey, hey, hey.
Brains, they are brains.
I got that, man.
What do you Kentucky manze?
Kentucky Fried. Unajua story yake?
I don't know his story. Sometimes riba za food. Okay, nasomanga those stories, but okay, sometimes inakuwa ngumu sana ku understand. But I know it was rejected somewhere
So by who? By
by a company, by a hotel.
Yeah, so this what happened. Anaitangwa Colonel Sanders.
Ah, I know his story. I know his story.
Umesikia?
Yeah, I know his story.
Colonel Sanders. So this what happened kwa Colonel Sanders. He was in his 60s when he started KFC. After hundreds of rejections, he eventually became the world biggest fast food brands.
In the world.
Yeah, we'll be giving story yake baadaye tukiendelea.
Unajua inakuwa famous juu like saizi ukidate hawa madem, wanaanza kukuitisha KFC, and that's where some of them even don't know the meaning of KFC.
Kuna mwingine alikuwa amesema Kenya Fried Chicken.
By the way, you should do it. Tunafaa tufanye hiyo challenge manze.
Si unaona alikuwa amesema hivi.
Alisema Kenya Fried Chicken. By the way, madem wengi nimekuja kurealize ajui hizi vitu ati Kentucky.
Hadi producer anasema hivyo.
How do you pronounce Carrefour?
Ken Kapo.
You said Carrefour.
Yeah, it's Kapo.
Kuna dem alikuwa ananiambia Carrefour.
Again, yeah.
Carrefour, and I was like, okay, huko ni wapi? Huko ni wapi? Na akanionyesha logo.
Nikuulize another one. Unajua story ya McDonald's?
Don't know. Don't know.
Hiyo hujui, tutaiongelelea. So, the other one is one of the most popular one. Na kuna quote alimake, by the way. "I have failed 10,000 times, but I never gave up. There is power in not giving up." Do you know that person who failed 10,000 times?
No?
Do you know that person?
Ah, no. Many people have failed him many times.
No, yake, but yake was very sensitive.
I know the surgeon. Ama the famous surgeon.
Not the surgeon. No, the person who invented bulb.
Oh, bulb. I remember like
Unajua jina yake?
I don't know. I only remember Graham Bell's. Graham Bell's, you know Graham Bell's invented what?
Huyo simjui.
Mwenye ataniambia Graham Bell invented what namtumia thao. Yale. Eh? Graphite.
Ati gari.
Graphite. Gari. Nini?
Aha. Ah, umeshindwa kutoa thao.
Thao, thao, thao.
Mimi nitaongeza thao pia.
Graham Bell. Eh?
Hadi mimi nitaongeza thao.
Hapo kwa comment section.
Ah, kwa comment section hapana, mimi niko na cash.
Comment section. Eh? Si ndio tutakutumia mwenye kwa comment section, hebu tuambie Graham Bell aliinvent nini?
Ah, wata research. Hiyo ndio shida wata.
Ah, sawa basi wacha kama wata research, wacha tuambie.
Hiyo
Graham Bell aliinvent nini? Telephone.
Wa simu.
Eh.
Oh.
Nakumbuka tu ya phone. Huyo mwingine wa bulb amkumbuki.
Anaitwa Thomas. Thomas. Ama Thomas Edison.
Thomas who? Ah.
Thomas Edison tried hundreds of times, more than 10,000 times. And finally, this is what we are using now and then. Sawa? Then I'll be giving the last example. Nilikwambia leo nimejipanga, nimejipina. Huh?
I have some quotes from the famous writer JK.
J.K. Rowling.
Okay, so the other one nikimalizia ni Noah.
No, work
Kumbuka from my side he said slowly is the fastest way to
to reach your destiny.
Slowly is the fastest way to reach where you want to be.
Your destiny.
So Noah spent many years building the ark before flood came.
Remember this episode.
Before tukuwe na flood, ali spend a lot of years.
By the way, kuna watu wako mwamini, unajua, na I find it funny venye Noah hiyo time yao kuna at least, although si kila, hata hakuna mtu alimwamini, but at least kuna watu walimwamini. Sasa najaribu kuwaza ingekuwa Kenya. Si kuna huyu mwenye alikuwa ameanza, ama ukuona the famous guy mwenye alikuwa ameanza kucreate, kutengeneza Noah, alikuwa anaitwa Noah Wahwea.
Nani ya?
Unajua Kenya, like we have many people.
Oh, huyo alikuwa Kenya, huyo alikuwa wa Nigeria, Ghana.
Yeah. Alikuwa
The person mwenye alikuwa ameanza ku create ark.
Ark.
The Noah of Ghana, I guess Ghana or Nigeria.
So you know, like, so sasa unaona in Kenya ama in Africa, in today's world, ni ngumu sana kuamini manze. So hata kama hakuna msee anakuamini, you should keep going.
Yeah, you should keep going. The other quote ni from your side.
My quote from the famous, aitwa JK.
Rowlings.
So na anasema it is our choice that shows what we truly are, far more than our abilities. It is our choice that shows who truly are, far more than our abilities.
You are. Your abilities.
Unajua choices, unajua tunasemanga nikiwa Raiman, niliambia by the way tumesoma na Trufena, though not the same class, alikuwa juu from the same school.
The same school.
In tukiwa Raima, English teacher aliishi kutuambia your destiny, you hold your destiny with your hands, ama your destiny lies
Your destiny lies in the lies of your beholder. Your beholder.
in a beholder. So
No. Hiyo ni kali.
hiyo ni ya beauty, hiyo ni ya beauty.
Unachangia,
Na hiyo ya beauty by this day rada
Beauty lies
beholder.
in the eyes of the beholder.
Na ndo nilikuwa naona mimi ingine anasema beholder akishakukula hakuna cha beauty. That's how it is, man.
Unaangalia vibaya, utapigwa. Utapigwa.
Nani?
Hadi ni kama hatuoni. Hadi wengine wanasikia joto.
By the way, that's the fact. But hiyo ni fact. Beholder akishapata kenye anataka. Beholder akishapata kenye anataka, hakunanga cha beauty. So JK Rowling anatuambia it is our choice that shows what we truly are far more than our abilities. You know, nitapeana an example. Kipchoge. You know the guy.
Kipchoge, yeah.
Na nimeona a podcast, and hata si podcast, it was a video. You know, do you know Swing? Swing Mauno.
Yeah.
Alikuwa anasema the only person kwa Kenya mwenye anajulikana the whole worldwide saizi ni Kipchoge.
Worldwide. Oh.
Kipchoge. Na Kipchoge alimake a choice. Ndio. No, like alimake a choice to like make a choice, akasema nitarun under, yeah, alirun under 2 minutes ama
2 hours.
under 2 hours. You see, the choice juu far more than his ability.
Kwani anakimbia?
That more than that, far more than his ability.
Kwani anaenda Kamonyo?
Hey, Kamonyo tena man. Usiguze Kamonyo. Usiguze my roots. Kamonyo niko no, niko toa tora bori. So tulikuwa
Ati anaenda wapi?
tunajua Kamwangi, wa Mwangi.
Kiamwangi, eh? Lakini Kamonyo ni jina fani. Alikuwa anafikiria, lakini Gatundu kuna kuwaga na majina fani.
Acha hivyo watu hawajasikia kuna A na B.
Anaenda B.
Kuna Kamonyo A na B manze.
So wewe ulikuwa unasomea A ama B?
Sasa hata sikumbuka wewe Kamonyo yetu ilikuwa A ama B. Aya sasa hata
Una cut off stories za Kamonyo.
sasa kiasi nakupea riba za Kamonyo. Sasa kulikuwa Kamonyo A na B. Ukienda Kamonyo A, sasa ukienda A, kuna Kamonyo ya chini na Kamonyo ya juu.
Juu.
Sasa
Nimesikia, unaona, nikienda, nilikuwa nasikia wanasema niweke Kamonyo. Kuna wapi kwingine? Kuna wapi kwingine? Hapo juu kuna itango hapa nini?
tulikuwa naendea nini Kamonyo msee?
Ukipita Ichaweri, before Ichaweri sijui hiyo area.
Kimonyo.
Acha na Kimonyo.
Mutomo, sikia, Mutomo. Sasa walikuwa nafikiria nini wakiunda hiyo jina? Mutomo. Mutomo.
JK. So nilikuwa pia na riba.
Endelea, endelea ya JK Rowling.
Nilikuwa pia na riba ya Kipchoge. Kipchoge alimake a choice akasema naweza kimbia nini at 2 hours. Kwani mimi udu? So akamake a choice. Deep down tunajua ni almost impossible ability ya man kukimbia 42 kilometers under 2 hours.
2 hours.
So unaona alimake a choice. Choice yake ndo ina matter. Saizi si obvious before aanze kuna watu walikuwa wamebet. Kama mimi nilikuwa nimebet impossible. Nilikuwa nimebet at a faith. But sisi tulikuwa tunaona ability. Yeye alikuwa ameona choice.
Choice,
So venye JK alituambia, it is our choices that shows what we truly are. Saizi hiyo choices yake ndio inatuonyesha Kipchoge.
yeah.
Yeye ni Kipchoge. Na Bible verse inasema, inatoka Deuteronomy 30:19 inasema choose life so that you and your descendant may live.
May live. Amen.
Mimi nita add quote from the famous. Okay, saizi mimi si famous. Kitambo nilikuwa famous manze.
Kwenyu?
Mtaa yetu.
Kamonyo.
Zi, mi kwetu si Kamonyo. Kamonyo tu nilitupwa huko. Kamonyo niko na mashamba. Kamonyo niko na mashamba.
Famous in Kamonyo. Hello, hello guys, welcome. Today my co-host, at least ame reveal kwenye alizaliwa.
Zi, Kamonyo mse.
One and only. Allow me to welcome one and only.
Nakaa mtu Kamonyo.
One and only famous person.
Nakaa mtu Kamonyo. Sio Kamonyo.
One and only famous person in one of the weirdest places.
Mimi nilikuwa famous mtaa yetu manze.
One of the weirdest areas.
Kamonyo kuna but
Kamonyo.
unajua, by the way, unajua, acha nikwambie, unajua hiyo mtaa unaweza unasema sema hivyo mchezo.
Kamonyo.
Nimetoa some of the famous people.
Kaa nani?
Moses Kuria.
Moses Kuria ni wa Kamonyo?
Acha Kamonyo kwao ni hapo.
Ah, kuna mwenye amekataa.
Hajatoka Kamonyo, hajatoka kwao. Ametoka hapa juu juu karibu na Kamonyo. Kwenye sasa mimi nilikuwa nasomea, ametoka sasa kwenye mimi nilikuwa nasomea.
Ati hajataka kwa.
Hajatoka na hapo kwao. Hajatoka na hapo kwao. Kwao ni Kamonyo ya pale, unasikia zile Kamonyo deep, hadi rami ithirĩire.
One and only from famous to being infamous from Kamonyo Kevo.
Kamonyo man. Kamonyo imetoa some famous people. Moses Kuria, imetoa nani bishop? Huyu bishop anaitwa nani? Imetoa some famous people.
Wamoto.
Imetoa mimi. Mimi sio Kamonyo though. Mimi ni wa Katondo. So kitambo nilikuwa famous, so yote niwape. Tumesema choices. JK imetuambia these are choices that shows who truly we are. Na mimi nakwambia whatever you do, inasemanga whatever you do, whether good or bad, you are the first beneficiary. Sawa, tunajua tunasemanga choices has consequences.
Yeah.
So those consequences, you are the first beneficiary. Sawa, Deuteronomy akatuambiaje?
Yeah.
Choose life so that you and your descendant may live.
May live. Yeah, sure.
Wagwan.
Remember to subscribe, remember to share, comment. Na pia hapo kwa kucomment manze. Hapo kwanza kwa kucomment manze, mcomment. But we truly appreciate for the comments. We are now at 600 subs. Oh my God.
Oh my God, the road to
Road to 1,000 subscribers. In less than 2 weeks, we are at 600 subs.
Manze.
Thank you guys for the support, man.
Support, man. Na tujaanza kulipwa, so make sure you scan the QR code.
Buy me soda.
Kubuy soda manze.
Buy us soda. Namba iko hapo. So let me give the last quote, the third quote from my side. Now, this is one of the wonderful quotes that I've had that will keep us moving. And this quote had, as I said, I had it yesterday. Na iko hivi, inaenda hivi. The top of one mountain is the bottom of the next. So keep climbing. The top of one mountain is the bottom of the next.
So Moving.
So keep climbing. Bible verse from Philippians 3:13 verses 4 to 4, 13 to 14, sorry. It says, forgetting what is behind, I press onwards the goal, towards the goal. Forgetting what is behind, I press on towards the goal. Then James 1:12 says, blessed is the one who perseveres under trial.
Blessed is the one who persevere under.
Trial. Then an example, Steve Jobs, after being fired from Apple,
Yeah, you know,
he founded Next, and helped. Oh, ni kampuni inaitwa Next, and helped grow Pixar.
the famous one. Pixar, you know the Pixar?
Yeah.
It's not pizza, Pixar.
Not pizza, Pixar.
Yeah.
He later returned to Apple and led to the unprecedented success. Alifutwa Apple.
Alifutwa hapo akatengeneza Pixar. Pixar ni a cartoon company. Yenye I can't remember the name of that cartoon. Yeah.
Then the other person, the second person is Nelson Mandela. Yebo. I know how to speak.
But
I know how to speak South Africa. Zulu.
South African Zulu is not Zulu.
Dumela, Dumela.
You know, South Africa used to be fun until now, but anyway.
Yeah.
The xenophobia.
So the other person who remember you are coaching, the top of one mountain is the bottom of the next. So keep climbing. So this is what Nelson Mandela did. After 27 years in prison, he became South Africa's first black president. One mountain conquered led to the greater challenge of uniting the nation. He spent 27 years in jail, and then he became the first African black president.
27 years. I mean, it's a give up, man. Imagine when I just
Yeah, so that's why you are saying the top of one mountain.
Opens.
Ah, ni kama tuta close this stream.
Yeah, nimekuwa distracted kiasi manze. Niko na homa.
The Mama, yani inaingia hadi kwa akili.
So like I was to sneeze, so like nilikuwa na I was focusing on how to nini.
The top of one mountain is the bottom of the next, so keep climbing.
Yeah man. She na mountain nini. Hike. I'm siwezi na hike wastage of energy and resources. Siende tu Murang'a. Enda tu Murang'a uko ukipanda nini.
Uende Murang'a tu uende. So the other person nitakupatia juu naona pia utatupatia quote ya mwisho tukimalizia. Sijui nini umetextiwa. Hiyo imekudistract. Fu, ni kama umeitiwa. Umeitiwa maombi.
Maombi manze. Tunafaa tuende radio. Unajua mimi naendanga radio.
So the other person who believed in the top of one mountain is the bottom of the next, so keep climbing.
Radio mimi ni wa kitambo.
It's someone known as Michael Jordan.
You know the NBA guy.
Yeah.
Yeah.
After being cut from his high school basketball team, he trained relentlessly
Si watu wengi wata notice.
and became one of the greatest athletes ever after amekuwa rejected in his high school basketball team. Then the other person, one of the most popular person, kama hapa leo tumequote richest people in the world, it's Elon Musk. So Elon Musk, after PayPal, after PayPal, he pursued even bigger goals with Tesla and SpaceX.
Elon Musk is the founder of PayPal.
Yeah, and Tesla and SpaceX.
No wonder.
Failure didn't stop him. They became stepping stones.
So, and the final quote, it is impossible to live without failing at something unless you live courteously that you might as well not have lived at all. Nasikia?
Yeah.
Na hiyo ni ya JK bado. Na a Bible verse is Proverbs 24:16. Though the righteous fall 7 times, they rise again.
Yeah, he'll rise again.
Juzi tulisema unajua kufail, kufall nao tuna falling napendanga Scar. Do you know Scar?
Yeah.
Who is Scar?
Scar Mkadinali.
Yes, Scar Mkadinali juzi juzi alikuwa anasema najua soon nitafall. In life lazima anajua kwa life, yeah, sasa kuprepare, anajua kwa life lazima afall.
A fall.
So ananiambia maybe ni kesho, maybe ni, but lazima atafall.
Leo. Afall.
Lakini akasema the most important thing after nimefall, kama nitaamka.
Oh.
Ndio. So the most important thing is not even juu lazima kuanguka nayo utaanguka.
Yeah.
What matters ni utakuwa able kusimama tena.
Kusimama.
Okay, so by that Kevo ulisema unaimbanga.
Mimi ni mkardinali.
Ah, si hivyo. Ni wimbo gani yako nini iko hii wiki? Which is your song this week?
Song of the week.
Uh-huh.
Dada Sara. You know the Dada Sara, the Dada Sara guy. Yeah, that's my song of the week.
Ndegwitaga. Diwa.
What is the master? It's the master lyrics.
Maybe mwimbaji, waimbaji.
The master lyrics, but
Mwimbaji in the house. Mwimbaji in the house.
today I also listened to this song yenye nani alikuwa anapenda sana, Baba.
Uh-huh. Uh-huh.
You know the guy, the song. And I took the trip to Mexico. Yo, I took the trip to do some today I was listening to this. But then so I can't remember the lyrics.
Hebu imba tena.
Nowadays life is too short to keep mastering some things, manze. So yeah. You listen, you enjoy, and then you forget.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia hiyo tuka Mexico, achana nayo. Sasa kuna waimbaji hapa.
Ah, not Mexico, Jamaica. It's Jamaica, yeah. Yeah, Jamaica.
So hapa tuko na waimbaji na tunataka kuita mwimbaji mmoja atuimbie wimbo ya, kuna wimbo ya This is my story.
Hey, manze.
Eh? Ah, huyo hatumtaki.
This is my story.
Kuna wimbo jana tuliimbiwa. Sijui kama ulisikia.
Yeah, nilisikia this is my story.
Sasa achana na hiyo version.
This is my I like the version.
Sasa kuna the other version. Hebu kuja tuimbie.
I like this version. I like this version.
Acha kuja tuimbie. Acha kuja tuimbie. Tukimalizia stream.
Man.
Guys, remember to subscribe as pia one of us anakuja.
Subscribe to share.
Tushare na pia ukitaka kuja kutuona kuwa audience, you just buy a soda. By the way, tunatilia mkanani.
Eh?
Tunatia mkazo, eh?
Ama
Maanani, au tunatilia maanani hapo kwa soda.
hey, but unaongea Kiswahili na niko hapa.
Hadi unaongea Kikuyu.
It can't be. Mimi.
Tunatilia maanani hiyo story ya nini?
Na soda.
Ya soda, buy us soda. Tutafurahia. Hadi kama at least tumeona audience kadhaa wametununulia soda. Hii kitu si mchezo.
Ya
Kuna mwenye alitubuyia ya kuna one of the sponsors, asante Gabu kwa kutubuyia soda, we appreciate. Next time uongeze.
hiyo kijana
Soda iko ni 50 bob.
kama mafutani.
Soda si 50, amenunua 50 bob, tuko wawili.
50K, $50.
Bob.
50K.
Bob. 50 Kenyan shillings. Oh, 50, 1 50. Next time ikiwa hutaki kununua soda usi we, anyways.
Kuna muri wangu.
Acha kuja imbe.
Kuna muri wangu. Alikuwa anasomea nini? USIU, you know the famous university.
Umtumie anunue soda.
Sisikie, yes, nakupea story. Alikuwa anasomea USIU. Then akakuja kuvisit mtaa. Then nikampeleka lunch pale hivyo. Sisi tunaitanga Widen.
Posta ya huku. Ya Kamonyo.
First five star, five star. Kama ni kwa the musician.
Ah, tukue hivyo.
So akuja, then bill
40 bob.
ikakuja chwani. So unajua sasa mwenyeji ndo anaambia bill. Sasa mimi kama mimi ndo mwenyeji, sasa huyo boys akakuja akaniambia, "Hey, pete mmetumia chwani." So like this guy from USIU, nikamwambia he spent 50. And then like the guy was like $50?
50K.
Kaambia no. 50K? No. Like 50 50 what? Kaambia 50 shillings manze. Ah no, there's no way. You. Oh, say so ukisema ati huyo kijana mdogo ametununua soda ya 50.
Tuna appreciate, lakini next time nunulia watu wawili.
Unaelezea ni 50 what? Unaelezea ni 50 what?
$50.
50 to $50, 50 goats ama 50 cows.
So right on time, I want to welcome one and only, watu wa Kamonyo tusaidie introduction.
Zi anaitwa Maureen.
One and only from Kamonyo all the way to Gatundu, Maureen.
Maureen. Sasa sio nataka kusema Kamonyo to the world manze. Sawa.
Maureen, Maureen, Maureen anataka kutuambia. Maureen. Maureen.
Na wewe ndo unamwaccuse eti anakalia hapa.
Hapana wewe. Hamtaanza mapenzi huku. Hadi utasimama hapo tu.
Sawa, wagwan guys manze.
No, simama hapo tu.
Tuonane.
Simama hapo tu.
Tuonane.
Tusikie venye tunaambiwa hapo.
Simama hapo tu. Wacha tusikie wimbo from Molin. From Molin. Naambiwa na producer uende mbele.
Mbele.
Oh, unasumbua.
Anaweza msaidia kuimba, sio?
Hivyo.
Ah, ah, ah,
Hata sionekani.
ah, ah.
That dark.
Ah. All the way from Kamonyo, we want to hear a song, one and only. Aha. You can now take us through with the song.
Which song?
This Is My Story. Hiyo ndio one of the most commented songs so far that we had.
Oh my. Okay. Hii stuff itasikika?
Maybe you can close in the mic. Karibisha mic.
It can't.
Uh-uh. Let me help you. Let me help you.
Oh, I'm not strong. Okay.
You understand you.
Thank you.
You understand you, huh?
Asante.
Yeah. Uh-huh.
Hey, my, oh my. Okay. This is my story. You are my song. All day, all night, I will sing all your faithfulness. From my spirit to my soul until your voice. Mbona unisaidii?
Ah, nikiimba nitaharibu mitambo.
Una sing.
Producer aliniambia nitaimbisha, mitambo inaharibika.
Imagine your voice, hapana, your voice.
Ah, nilikataliwa.
Kwa hiyo wimbo your voice is needed.
Ah, kuna.
Umesikiza wenye wamefanya hiyo cover ya hiyo ngoma?
Ah, bado sijaisikia. Hebu tuimbie tena.
Oh my God, like sasa so you know the song.
Tuimbie tena. Eh. Ah, ah, sitaki kusaidia.
Unisaidie sasa.
Imbisha tu.
Sasa why you doing that?
Aha.
Okay.
Imbisha.
Hapo tu kwa hizo line mbili.
Eh.
Unisaidie. Ingia na hiyo bass, iko fine.
Eh.
This is my story. You are my song. All day, all night, I will sing all your faithfulness. Imagine ukiingia itakaa poa.
Ah, ni gani ingine?
Tujaribu hiyo, like,
Hakuna. Ah, ah, oh. Mimi labda niimbie kwa bafu.
mbona unafungilia sauti?
Hebu tupatie quote moja. Tupatie quote moja tukimalizia pia.
One quote.
Kuna wenye ulikuwa umetupatia na Bible verse.
But I won't say that one, but nilikuwa nimesema. Nilikuwa nimesemaje?
Sikumbuki. Nilierase.
Okay. As me, ni Rome Hatres Marquez, but I go up, okay.
Molin, Molin, Molin.
Why do you do that?
From Gatokoyo.
Mnangoa kai mwadhani. Mnangoa jina yangu. I go by the name Maureen Wambui Basi. I'm from Gatondo, Kamonyo. Kamonyo wako na produce poa. We got, sifanyi campaign, but we got good things there, yo.
Hakuna.
Kwani si udu?
Hakuna.
Wakurugenzi. I will say this, eh? As we wind up. Whatever, najua, I know you know, but whatever you own here, whatever you imagine here, be creative because it is. You exist. Usiwahi ambiwa na mtu. The famous person in the world, yeye alijisetia rules zake. For you, if you want to make in life, make sure you break their rules. They will always limit you ndo usiwapite, but break every single rule set ndo usipite hapo. Ni Rome anasema aje, bye till next time tuonane, sijui ni lini. I just say I love you guys, like ile kabisa nawapenda sana. Subscribe, share, comment. Alafu si mkuwe mnanisalimia kwa comment section angalau. I love you very much. Yeah, thank you.
Yeah, she loves you.
Kwani wewe wapendi?
Ah, kuwapenda si lazima. Nawapenda. Obviously, I love you.
Oh my.
Remember to buy soda. Maybe hadi ukikosa kusubscribe ununue soda, I'll be happy. Anyways, thank you guys for watching. We appreciate. Let's meet in the next episode. Kesho. Thank you guys. Well gone.